Ujumbe wangu wa leo unasema hivi: amepoteza, amenyang'anywa usingizini. Amepoteza na amenyang'anywa usingizini. Turudie tena wote pamoja. Ehe. Yaani amepoteza na akanyang'anywa usingizini. Sasa kabla sijaendelea, nataka nisome kwenye kitabu cha Yohana. Yohana 1 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia mwanzo kabisa, mwanzo kabisa hapakuwepo na hela. Haleluya. Mwanzo kabisa hapakuwepo na watu. Mwanzo kabisa hapakuwepo na matajiri na maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo kabisa palikuwepo na nini? Palikuwepo na nini? Anasema mwanzo palikuwepo na neno. Neno alikuwapo kwa Mungu. Neno alikuwa Mungu. Sasa vyote, hebu sema vyote. Sema vyote vilifanyika kwa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote unavyoviona vilifanyika kupitia huyo. Huyo nani? Mwanzo. Huyo nani? Neno. Kwa kila unachokihitaji kwenye maisha yako, ukitaka ukipate kwa urahisi, kinapatikana kwa neno la Mungu. Ukitaka ushindi kwenye maisha yako, unapatikana katika neno la Mungu. Na ukitaka utajiri udumuo na heshima, sio utajiri huu wa kudharauliwa, utajiri na heshima zake unatoka kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mwanzo kulikuwa na neno. Hivi vingine vyote ambavyo tunahangaika navyo duniani vilikuja baadaye na vilifanyika kwa kupitia neno. Kwa kama kuna kitu mwanadamu inatakiwa akishike kwenye maisha yake, ni neno la Mungu. Kama kuna kitu mwanadamu anapaswa akishike na kukitunza, basi ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu likafanya vitu vyote. Neno la Mungu ndio lilifanya mtu. Neno la Mungu ndio lilifanya nchi. Neno la Mungu ndio lilifanya dunia. Neno la Mungu ndio lilifanya wanyama. Neno la Mungu lilifanya kila kitu. Kwa chochote unachokihitaji kwenye maisha yako, karibu Sauti ya Ukombozi, usikilize neno la Mungu, litafanya chochote unachohitaji. Mahali hapo wasio watoto wanapata watoto. Mahali hapo wasio na uzima wanakuwa na uzima. Mahali hapo watu wanapokea mahitaji yao kwa sababu lipo neno la Mungu. Haleluya. Mungu akitaka kukupa utajiri, Mungu akitaka kufanikisha maisha yako, hakupi hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakupi hela. Mungu anakupa neno litakalofanya hela itokee. Mungu hatoi hela, Mungu anatoa neno. Kwenye Biblia kuna kijana mmoja Ni kijana tu, alikuwa anatembea na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa, na kijana huyo anaitwa Yoshua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo kijana Yoshua alikuwa siku zote anamsikia Musa, na Musa alikuwa anasikia maneno kutoka kwa Mungu. Ikatokea yule Musa mtumishi wa Mungu akafa. Alafu Mungu akazungumza na Yoshua. Akamwambia, kijana, nataka ufanikiwe kwenye maisha yako. Sasa ili ufanikiwe, yale maneno ambayo Musa alikuwa anayasema yalikuwa yanaandikwa kwenye kitabu. Haleluya. Maneno ambayo Musa alikuwa anayasema yanaandikwa kwenye kitabu. Kuna vile vitabu vitano, kama unafahamu, vitabu vitano vya Torati. Kwa yale Musa anazungumza yanaandikwa. Zile sheria Mungu anampa Musa zinaandikwa. Kwa Musa alipofariki, Mungu anaongea na huyu kijana. Anamwambia, kijana, nataka ufanikiwe. Nataka uwe na maisha mazuri. Sasa ili maisha yako yawe mazuri, kitabu hiki cha Torati, si unakifahamu? Yale mambo ambayo Musa alikuwa anasema si unayafahamu? Na yameandikwa. Sasa chukua yale maneno yaliyokuwa anatoka kwa Musa, yashike. Anasema kitabu hiki cha Torati. Fungua kitabu cha Yoshua uone. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akamwambia, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka wewe, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa mtumishi wangu. Kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili hata mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, kutenda sawasawa, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa Mungu ampi mahela Yoshua. Mungu ampi utajiri wa majumba na mali Yoshua. Anamwambia ili ufanikiwe unacho kitabu ambacho ndani yake kimeandikwa zile sheria za Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ukiyashika yaliyoandikwa humo, ukayatafakari yaliyoandikwa humo, ndipo utakapostawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akati anamwambia hivyo, kulikuwa hakuna kitabu cha Mathayo, kulikuwa hakuna kitabu cha Yohana. Vitabu viko vitano na vimefanikisha njia ya Yoshua. Vitabu vitano alivyovishika viliangusha ukuta uliokuwa unamzuia. Wakorinto hakuwepo, Waefeso hakuwepo, Isaya hakuwepo, Yeremia hicho kitabu hakipo. Anavyo vitano: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati. Amevishika hivyo tu, vinasababisha moto wake mbele. Neno la Mungu ukilishika haliwezi kukutupa. Narudia tena, neno la Mungu ukilishika, ukalitunza, ukafanya yaliyoandikwa ndani ya neno, neno alikutupi. Kwa sababu neno ni Mungu, Mungu ni neno, huwezi kuvitenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uwe na uzima, penda kusoma neno la Mungu. Haleluya. Sasa nimesema amepokonywa, amepoteza na kunyang'anywa kwenye usingizi. Ni nani? Ni mtu. Anapotezaje usingizi? Kuna usingizi mtu anaweza kulala, alafu vikatokea vitu kwenye usingizi aliyoulala vikamfanya apoteze kitu fulani kwenye maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imezungumza kwa habari ya usingizi kwamba mtu anaweza kulala usingizi, vikatokea vitu kwenye huo usingizi wake vikamfanya apoteze vitu alivyonavyo kimwili. Na Biblia inatutaka sisi tuamke kutoka kwenye usingizi. Sasa nimeanza na hilo neno ili kwamba ujue kwamba utakapolishika neno utakuwa hauwezi kupoteza hata usingizini, au huwezi kupoteza kwa njia yoyote ambayo shetani ataitumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu anapolala usingizi anakuwa hana ufahamu, ajui kinachoendelea huku nje akiwa amelala. Amina. Wakati unapokuwa umelala kuna mambo mengi yanakuwa yanakupita. Amina. Kama umelala na wengine wako macho, hawa walio macho wanaweza kuwa wanafanya vitu vingi vinavyowafanya wafanikiwe kwenye maisha yao, vinavyowafanya waendelee mbele kwenye maisha yao, lakini wewe unakuwa umelala. Na ukija kuamka pengine unakuta vitu vingi vimeisha kupita. Amina. Kwa upo usingizi ambao ni usingizi wa kawaida ambao Mungu amemuumba mwanadamu kwamba atakuwa analala na analala usingizi na anapumzika. Lakini upo usingizi wa kuletewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo usingizi mwingine ambao ni usingizi wa kuletewa. Huo shetani anaweza kuletea usingizi wa namna hiyo ili kutimiza mambo yake kwenye maisha yako. Nasema hivi, upo usingizi wa kawaida tu, lakini upo usingizi wa kuletewa. Na unapokuja huo usingizi huo wa kuletewa, kuna mambo yatatendeka ambayo ukija kushtuka unahisi tayari wameshaniumiza. Amina. Hata wachawi pia huwaletea watu usingizi ili watimize mambo yao. Wakati fulani unaweza ukashangaa umekaa unahisi kiusingizi cha ajabu ajabu kinakujia, na ukilala tunashangaa mtu amekuniga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinakuja kiusingizi fulani cha uchovu, mwili mzito, ghafla fulani mzito. Ukishalala tu unashangaa amekuja mtu anakuniga. Unaitwa usingizi wa kuletewa. Sasa upo uwezekano wa wengi kwenye maisha yao walishapoteza vitu vingi kwa sababu ya usingizi. Biblia itatuweka wazi. Haleluya. Biblia itatuweka wazi. Tufungue kwenye kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi.
Na mimi leo hapa nipo nikuamshe. Haleluya. Niko mahali hapa nikuamshe. Kitabu cha Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13. Tutasoma kwa pamoja ule mstari wa 11. Anasema hivi. Warumi 13 mstari wa 11. Sasa nisiwe nahubiri hivi tena unalala usingizi. Itakuwa ni hatari sana. Biblia inasema hivi, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha wadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Amina. Narudia tena, kitabu cha Waroma 13 mstari wa 11, Biblia inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Wokovu wetu upo karibu nasi, lakini wokovu huo unatupata tunapokuwa tuko macho, sio usingizini. Kwamba tukijua ya kwamba saa ya kuamka kutoka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa sababu wokovu wetu upo karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kumbe wakati mwingine unaweza ukawa hivyo hivyo alafu umelala. Ninapozungumza kulala huko ni kulala kiroho. Unashangaa ukiwa umelala kiroho, kuna vitu fulani ulikuwa unavihitaji, unashangaa vitu hivyo vimetokea, wewe hauoni. Unakuja kushtuka watu wengine walishavuka, watu wengine walishastawi, au taarifa muhimu zinakujia wakati ambapo mlango umeshafungwa. Maana yake wewe umelazwa usingizi, kwa sababu aliyelala usingizi ajui kinachoendelea huku nje. Ni mpaka atakapokuwa ameamka ndipo ataanza kuziona zile fursa, kwa kuwa yu macho. Sasa usingizi ninaozungumza huu ni usingizi wa kiroho ambao mtu analazwa asiweze kuviona vitu fulani vinavyoweza kufanikisha maisha yake. Unakuwa ni usingizi wa kiroho. Wewe unashtukaga watu wakiwa wameshafanya vitu. Wewe unakuwa hauvioni vitu mapema, ila watu wakiwa tayari wameshafanya unasema, hapa ningefanya mimi, hapa ingekuwa mimi. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho umelazwa ili upoteze vitu vya muhimu kwenye maisha yako. Hebu sema katika jina la Yesu, leo ninaamka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa kuna vitu vinapotea kwa sababu umelala usingizi, na usingizi huo sio wa kuletewa, na anayekuletea anakuwa na jambo fulani analotaka kulifanya kwenye maisha yako. Ndio maana anakuletea usingizi ili ulale, yeye afanye kitu. Anakuvizia ulale ndio afanye kitu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza kuwa na mgonjwa na unajua kabisa mgonjwa huyu akipata maombi anapona, ila shetani anakulaza usingizi, hauwazi kabisa kwa habari ya kumpeleka kwenye maombi. Unakuja kuamka akishafariki, unasema yani huyu angepataga maombi, huyu angepona. Manake ulilazwa. Vitu vinakuja wewe unapokuwa, yani unaviona vitu wakati muda umeenda, umelala usingizi. Haleluya. Unaviona vitu muda ukiwa umeshaenda. Maandiko yanaeleza kwamba Yesu Kristo walipokuwa wanamsulubisha na kumtesa, Wakamtesa msalabani, wakampiga Yesu, wakamziaki wakimtemea mate, wakamfunga kitambaa kwenye macho, wakaanza kumnasa vibao. Wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, tabiri ni nani aliyekupiga. Wanamwambia kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, sema nani aliyekupiga. Usiposema wewe sio mwana wa Mungu, unatudanganya. Wakamdhihaki, wakamweka msalabani, wakampiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye hata alipouawa walichukua mikuki wakamchoma ubavuni. Lakini Biblia inasema alipokuwa pale pale msalabani, wakati wa kukata roho yake, giza likatokea katika dunia, misingi ya dunia ikatikisika. Biblia inasema makaburi yakafunguka. Kuna watu ambao walitoka kwenye makaburi kipindi Yesu akiwa msalabani. Giza lilipokuwa kuu, akida aliyekuwa anaongoza kikosi cha kumtesa na kumsulubisha alipoona giza titiri akasema hakika hakika huyu alikuwa ni mwana. Yeye ndo alikuwa anaongoza nini? Kumtesa. Anaanza kusema hakika kwa haya mambo yanayotokea, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Anasema kwenye muda ambao umeisha, too late, aishachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaviona vitu vikiwa tayari, haoni uthamani wa mtu au uthamani wa Yesu, Yesu akiwa yuko hai. Ila baada ya kufa, jamani, kumbe tulikuwa tunakaa na mwana wa Mungu, yani mpaka ameenda hivi, jamani, huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli. Hawakuwaza kipindi Yesu yuko hai. Ina maana kama wangetambua kwamba huyu Yesu na Mungu akiwa yuko hai, wangepata faida. Haleluya. Kwa kuna namna ambavyo shetani anaweza kukulaza usigundue vitu vitakapokupa faida vikiwepo. Unakuja kushtuka wewe uliyelala, unakuja kushtuka vitu hivyo vikiwa vimeondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuja kushtuka vitu vikiwa vimeondoka. Unakuja kushtuka watu wakiwa wameondoka mbele yako, ndio jamani, huyu alikuwa ni muhimu sana, ulikuwa umelala. Ungetambua mapema, ungemtumia huyu mtu, ungefanikiwa. Lakini shetani alikuwa amekulaza usione fursa yoyote itakayokufanya wewe usogee mbele. Nimekuja kuiamsha roho yako, nimekuja moyo wako uamke, nimekuja akili yako iamke, ili vitu uanze kuviona kwa wakati sahihi na muda sahihi, vikuletee matunda na mafanikio. Kila mmoja uliye mahali hapa uamke, macho yako yaanze kuona sawa sawa, akili yako ianze kufikiri sawa sawa kupitia neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo aliyelazwa usingizi hawezi kuona msaada mpaka msaada unapokuwa umeondoka. Ni sawa na mtu ambaye wamemchukua msukule. Mchawi anapomchukua mtu msukule, anampandikizia roho ya hofu. Huyu msukule kwa kuwa anakuwa kwenye ulimwengu wa roho, yeye anakuwa na kuona wewe, wewe haumuoni. Haleluya. Kwa anaweza kama amekaa sehemu, wewe unapita, yeye anakuona, ila wewe haumuoni. Na wewe ukafika sehemu ukajikwaa, unaangalia hivi nimejikwaa kwenye, kumbe umejipiga kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema nimejikwaa kwenye nini? Kumbe uliyemgonga ni mtu, ila wewe umuoni, yeye anakuona. Sasa wachawi wanamwekea yule mtu roho ya hofu, na hii roho ya hofu inamfanya kila mtu ambaye atakuwa msaada kwake amkimbie na kumkwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo watu waliolazwa usingizi. Akitokea mtu ambaye ni msaada kwake, anamsaidia kwa vitu mbalimbali, anamsaidia kwa hiki, anamsaidia yule unayemsaidia mwenye shida na matatizo.
Kwa kuwa amelazwa usingizi asiutambue msaada kwa wakati, anachoanza kufanya, anachukua maneno mabaya kwako, anaenda kuambia watu. Wewe unamsaidia, alafu yeye amelazwa usingizi asipate msaada. Kwa anachokifanya, wewe unayemsaidia ndio anakuongelea maneno mabaya kwa watu. Simuone vile anapendeza, ana roho mbaya yule mama. Mumuonage tu hivi mbele za watu, ukimkuta ana roho mbaya. Mimi sinakaa naye, ana roho mbaya kweli. Lakini huyu mtu ndio anamsaidia sasa, huyu mtu ndio anayembeba sasa. Kwa shida haipo kwa huyu mtu, shida ipo kwa huyu amelazwa usingizi, asiuone msaada kwa wakati sahihi. Hebu sema ninaamka. Sema ninaamka. Sema ninaamka. Hujawahi msaidia mtu akakugeuza ukawa mchawi? Yaani umemsaidia mpaka akasema, hey, hey, chawi. Mama mmoja alikuwa anasaidiwa sehemu, akaja akaniambia, mchungaji, ile familia hamna. Familia ile wanakula samaki, wao wanakupa maharage kule. Sema shukuru hata kwa hayo maharage, kwa sababu ulikuwa huna chochote. Yule baba ana hela kweli kweli, lakini yeye anakula samaki, sisi tunakula maharage. Unakosa hata msaada ule mdogo. Nini? Shetani anakuwa amekulaza usingizi wa kiroho. Walioamka na ambao wako wazi kabisa, hawajalala usingizi, wakiona chance kidogo wanaitumia kwa ajili ya mafanikio. Sasa uliyelala huwezi kuona hicho kitu. Na ili shetani akufanyie vitu vibaya, anakulaza usingizi, anakupandikizia mambo mengi ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wewe ni mjanja, tunapokuona hivi unatembea hivi. Ukishalala hamna ujanja wowote. Ndio maana wachawi wanakuja, wanakaa kifuani, wanaganda hapo, wanarukaruka, wanacheza mdodo juu ya kifua chako, wanaondoka baadaye. Unaamka unasema, kifua kizito. Kifua kizito nini walikaa? Ulikuwa huna ujanja. Ni mahali pekee ambapo ndio maana mtu akitaka kumfanyia operation, usingizi kwanza. Wanaingiza mamikono kwenye moyo ukiwa umelala nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanaingiza kwenye tumbo mkono wanatoa. Ukiwa macho huwezi kukubali kabisa. Yaani wakikuacha uwe macho hivi, mtu anaingiza limkono tumboni, anatoa utumbo, anauangalia, anaurudisha. Huwezi kukubali ukiwa macho, ni mpaka wakulaze nini? Haleluya. Sasa huo ni usingizi ambao mtu analazwa alafu anakuwa hajielewi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Haleluya. Fungua Mwanzo sura ya 2 tuone. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Nataka mtu ambaye amelazwa usingizi wa kipepo, wa kishetani, ambao unakufanya uweze kufanya mambo ambayo yanakuletea maendeleo kwenye maisha yako. Usiweze kuwaza kwamba kwa kupitia maombi wewe unaweza kushika mimba hata kama umesema huna uwezo wa kushika mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 2. Umefika hapo mtu wa Mungu. Tusome mstari ule wa 21. Biblia inasema hivi: Bwana akamletea Adam. Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Mungu huyo. Amemletea. Nimekwambia kuna usingizi. Adam siku zote alikuwa analala usingizi huu wa kawaida, lakini haukumfanya ubavu uondoke. Mungu akajua huyu bwana ukimwambia sasa hivi nataka nikutoe ubavu huu bila kulazwa usingizi, haiwezekani.
Cha kwanza alazwe usingizi mzito, ndipo Mungu anachomoa ubavu. Kwa huyu bwana anakuja kuamka tu, ubavu hana. Ulienda wapi? Mambo haya yalitendeka usingizini. Tunapokuwa tumelala, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika tukiwa tumelala. Huo ni usingizi tu wa kawaida wa kimwili. Kuna mambo mengi yanafanyika. Sasa usingizi wa kiroho ni kwamba mtu anatembea akiwa amelazwa, na akiwa amelazwa kuna vitu muhimu anakuwa anapishana navyo. Yaani shetani ambaye amekaa ndani yako kukulaza usingizi, anafanya vitu muhimu kwenye maisha yako vikupite. Utakuwa unasimuliwa tu fulani hivi fulani hivi, na unasema mbona na mimi nina sifa kama hizo, mbona sipati kazi kama hiyo, mbona sipati ajira kama hiyo, lakini nina sifa kama ya yule. Wewe umelala usingizi, habari njema zinakupita, vitu muhimu vinakupita. Sasa nataka nikwambie, maombi yatakufanya uamke. Maombi yatakufanya utoke hapo kwenye kifungo cha kutokupata vitu kwa wakati sahihi. Kwa kupitia njia ya maombi, kila kitu kilicho sahihi kinapokuwa kinakuja, na wewe utakuwa unapata taarifa kwa muda sahihi na wakati sahihi kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema muda wa kuamka kutoka kwenye usingizi umefika. Kwa ukilazwa hujui kinachoendelea. Wanafanya chochote kwenye mwili wako. Na ndio maana mtu akilala mwingine wanamletea chakula na kula kwenye ndoto, ubwabwa na maharage, nyama, anaona juisi anakunywa kwenye ndoto, kumbe ni damu za watu. Unakula kwenye usingizi, ukija kuamka po po po, umeshakula. So, umeshakula kwenye usingizi, mamlaka ya kuzuia kwa sababu umelala. Na ndio maana ni vizuri sana kabla hujalala uwe na maombi hatari, maombi yale ya ulinzi kukuzunguka ya hatari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wakati unapokuwa umelala kuna vitu vinaendelea ambavyo vinaweza kufanya upoteze kibali ulicho nacho, upoteze upendeleo ulionao? Kwa kupitia njia ya usingizi unaweza kupoteza hadi kibali ambacho Mungu amekuwekea. Kwa kupitia usingizi unaweza kupoteza hadi nafasi ulionayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema ninaamka katika jina la Yesu. Ninachotaka, yani vitu sahihi vinapokuja vikupate wewe kwa wakati sahihi, sio kwa wakati ambao umeenda. Hebu sema ninaamka kwa jina la Yesu. Sema tena, ninaamka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya, Isaya 29, Isaya 29 na ule mstari wa 10. Anasema hivi: kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, amewafumba macho yenu, manabii amewafunika vichwa vyenu, yani waonaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uelewe kitu. Roho ya usingizi inaweza kumwagwa na ukawa upo sehemu lakini hujui kinachoendelea. Kimwili hivi unakuwa macho. Na tukisema roho ya usingizi iliyopo kwenye ulimwengu roho, manake mtu wa ndani anakuwa amelala, na akilala mtu wa ndani huku mambo hayaendi, huku anakuwa anapishana na vitu sahihi kwenye maisha yake, kwa sababu ndani amelazwa.
Haleluya. Yule mtu wa ndani wanamwekea roho ya usingizi. Zinapotangazwa tenda, yeye amezubaa tu. Wakishachukua watu tena, nasema tenda wapi huko jamani? Wameshachukua watu, wewe ulikuwa umelala. Hebu sema naamka. Sasa hapa anasema Bwana anawamwagia roho. Na mimi nilishakwambia, ukimwona mtu anafanya kitu kwa nguvu ya roho, ukimwona mtu ni mzinzi lakini nyuma yake kuna roho inamfanya awe mzinzi. Ukimwona mtu ni muongo, sio uongo tu wa kawaida, lakini kuna roho ya uongo ndani yake. Na ukimwona mtu ana nguvu lakini sio nguvu za kawaida, nyuma yake kuna roho, huwezi kushindana naye. Utamchapa viboko mpaka basi, kwa sababu nyuma yake kuna roho. Haleluya. Ukitaka kumsaidia mtu huyu, lazima uiondoe roho iliyo nyuma yake. Anayeongozwa kwa roho, anayeongozwa kwa roho au ya shetani au ya Mungu, kunakuwa na nguvu kubwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kumkomboa, uiondoe roho iliyo nyuma yake. Kwa sababu ukimuita kwenye kikao cha amani, mtakaa kwenye kikao cha amani, lakini roho inamwambia twende tena. Anaenda anafanya tena. Mtamuita, mnamkalisha tena. Mwambie Bwana, kuuzauza vitu ambavyo ulinunua sio vizuri. Kuuzauza viwanja sio vizuri. Kwa kuwa ni roho amewekewa. Tena anauza kwa bei rahisi. Sababu nyuma yake kuna. Kwa ukimkuta mtu ana usingizi ambao ni roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada mmoja walimpa kazi. Alipata kazi. Kazi aliyopata hiyo, walimtoa mtu wakisema kwamba hana sifa za kutosha yeye, hana elimu ya kusimama kwenye hiyo kazi. Wakamtoa. Alafu wakamleta mtu mwingine aliyekuwa ameomba kazi. Yule aliyetolewa pale akambandikizia mwenzie roho ya usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo dada alikuwa akifika ofisini ni hivi. Siku ya kwanza nzima alipofika tu pale anabembea mpaka jioni. Hey, hivi muda umeisha. Anarudi nyumbani. Akifika tu akikalia tu kile kiti ni. Baada ya kusema, mbona hii hali mimi sielewi? Yaani nikifika nimefanya tu kazi tuwili tu, usingizi ameinama mpaka mwisho. Lakini huyu aliyekuwa amekalia kile kiti aliweka vitu kwenye kile kiti ambavyo vinamfanya huyu dada alale usingizi tu. Huyo dada akawa anataka aache kazi yenyewe. Anambia nataka niache. Kazi gani? Tangu nimefika hapa nalala usingizi. Wakawa wanamsimulia kwamba huyo mtu ambaye alikuwa ni bosi wetu hapa kabla ya wewe kuja, huyo mtu alikuwa nani? Ana mambo ya ushirikina, shirikina, shirikina. Sasa mimi nafanya hiyo au niende kwa mganga wa kienyeji? Wakamwambia ungeenda kwenye maombi. Kwenye maombi sasa yule ndo akawa anaongea. Yaani mimi anatoa kwenye nafasi anakuja kukaa pale. Pale atakuwa analala usingizi tu. Mapepo alipotoka huyu dada akawa anafanya kazi vizuri. Lakini nimekwambia kitu kikisha kuwa roho. Sheikh Umar alituambia hapa, mtu anachukua tabia ya paka anakuwekea wewe. Unakuwa na tabia ya nani? Yaani anamsoma yule paka ana tabia gani paka? Anamsoma, anachukua tabia ya paka anakuwekea. Kwa ndani yako unakuwa na roho ya paka. Sasa tabia ya paka mojawapo, paka unakuta atulii. Akitulia kidogo analala, yani halali usingizi akapitiza, yani analala kidogo ameamka. Kidogo ameamka. Kwa muda wote unashangaa umekaa kwenye ibada. Muda wote ni kusinzia. Au mtu anachukua tabia ya mbwa Anakuwekea. Unakuwa ndani yako unatembea lakini una roho ya mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama upo kwenye ndoa yako na wamekuwekea roho ya mbwa, hiyo ndoa lazima uiache. Kwa sababu mwanaume huyo hataweza kuvumilia hiyo tabia ya mbwa. Tabia ya mbwa muda wote. Kuna msiba wapi? Ni nani amefariki? Sijui, wamesema kuna msiba. Atulii. Nini ndani yake wameweka roho? Mbwa hana utulivu. Muda wote ni ulimi nje. Kuna harusi huko haya. We, mnaenda wapi? Naenda kwenye harusi. Ya nani? Sijui. Lakini huyu unaweza kumuitia wazazi wake kwamba jamani, mke wangu ana matatizo, naomba tukae naye wazazi. Wazazi unakaa hapo nasema jamani, mimi nisamee tu, lakini nitajirekebisha. Akitoka hapo, kwa sababu ni roho muda wote, nini imekuwa roho? Kitu kikishakuwa roho akitoki hivi hivi isipokuwa kwa neno la Mungu na maombi. Kwa wanachukua tabia ya viumbe unakuwa nayo ndani. Mbwa ana tabia ya uzinifu. Haleluya. Ana tabia ya uzinifu. Kwa mtu unakuta hata ni mzinzi tu. Chapa viboko, weka gereza, ni mzinzi tu. Baadaye ukija kugundua kuna roho. Haleluya. Na ndio maana ujiulize, unakuta wewe unajiheshimu, lakini wamekupandia roho. Wanaume muda wote wanakufuatilia. Wengine ukiwa ndani wako nyuma nje ya nyumba wanakusubiria ukitoka kwenda kununua mafuta, angalau waseme na wewe. Kwa nini wewe? Kwa nini sio wengine? Maanake kuna roho imeachiliwa kwako, watu wao wanakufuatilia. Leo ukiamka kutoka kwenye usingizi utavunja roho za namna hiyo na unakwenda kuwa huru. Unavunja roho za namna hiyo. Kuna watu wamewekewa roho za kupanga mipango isiyokuwa na kutimia. Anawaza kabisa, ikipatikana hela hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, subiri zije. Roho ile namwambia, oh, ni marufuku kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwenye mke wangu hela hazipo, mke wangu njoo tukae. Familia ni vizuri zaidi, tunakaa tunazungumza. Hapo hela hazipo. Sasa mke wangu tukipata hela tutafanya moja, tutafanya mbili, tutafanya tatu. Subiri hela zije. Kwanza narudi saa 5. Jamani ulikuwa wapi mwenzetu? Wewe tumeanza kuchungana humu ndani. Nini hela zimekuja? Lakini anapanga mipango ambayo haiwezi kutimia. Na nini? Anaongozwa na roho. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa na mapepo 2000. Mapepo 2000 ndio yanamuongoza. Yanamwambia kulala kwenye kitanda sio vizuri, ila kulala makaburini ndio sawa. Kwa anatoka anaenda kulala kwenye makaburi. Wewe ukimkuta amelala kwenye makaburi, jamani kuna mwenda wazimu hapa. Yeye roho zimemwambia hapa ndio salama. Hapo anaongozwa na nini? Ukiona kitu kinaongozwa na roho ni hatari sana, sababu ile ni nguvu nyingine. Haleluya. Namkumbuka dada mmoja ambaye yeye alikuwa anachukua jiko la mkaa uliokolea analivaa kichwani. Mkaa uliokolea. Kwa alikuwa ameungua hii ngozi upande huu ameungua sana. Akiona moto anaukimbilia. Huwezi kuwasha moto kama mbele yake. Lakini ni nini kilikuwa kinamuongoza achukue mkaa auvae? Ndani yake kulikuwa kuna roho ambaye baada ya kufunguliwa walipomuuliza, we, kwa nini unajichoma moto? Jamani, mimi nijichome moto mimi? Analia kweli. Mimi ni kama huyu kaka anasema mimi nilikuwa sielewi, ila hapa sisi alikuwa hapa anatusumbua, nitieni watoto wangu mimi wangu, nitieni watoto wangu mimi nataka niage niondoke zangu, jamani nitieni watoto zangu. Lakini sio yeye. Roho zile zikishatoka anakuwa iko sawa. Kwa hiyo dada akawa analia, jamani mimi. Kwa kuna vitu mtu anafanya unaona kama ni yeye, kumbe sio yeye, kuna roho amewekewa.
Inamfanya hii roho akimbie familia. Inamfanya hii roho aache vitu vizuri, akimbilie vitu vibaya. Haleluya. Hujawahi ona mtu ana mke wake safi, mke ni mzuri, lakini anaacha mke wake, anaenda kutafuta mwanamke kahaba tu huko, anamjengea nyumba. Mke wake yuko kwenye nyumba ya kupanga. Anakuwa ni yeye huyo. Huyo ni yeye. Unaweza kumlaumu mtu ukijua hayo mambo anafanya ni yeye, lakini nyuma kumbe kuna roho alishalazwa usingizi kabisa. Unaweza kumkuta baba wa familia aache hela nyumbani, lakini ana malaya huko nje, anaacha tena kwa biti. Asipoacha ananaswa na makofi na haina shida. Anamwambia wewe hivi unanifananisha na mke wako. Sema jamani tusameane, jamani, jamani, jamani. Jamani tusameane. Na kesho anarudi. Akija kwako unasikia, we mwanamke gani wewe? Mwanamke gani hata uandai maji ya kuoga? Mwanamke gani sijapika chai mpaka sasa hivi? Akienda kwa yule kwa ananaswa vibao na hana usemi. Amekaa kama msukule tu. Ni roho. Ni roho inamuongoza mtu wa namna hiyo, sio yeye. Halo. Halo. Hebu sema naamka. Na familia yangu naiamsha, na watoto wangu nawaamsha, na ndoa yangu naiamsha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Watoto wangu nawaamsha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa ninachokuambia ni kweli. Kuna watu wanafanya vitu sio wao. Na leo tutaomba hapa. Kama kuna mambo unafanyaga unafikiri ni wewe, tutakapoomba hapa itajulikana. Haleluya. Kama kuna maelekezo unatoaga unajua ni wewe, alafu kumbe sio wewe, tutaomba hapa leo tena. Kwamba mtu anaweza kuletewa usingizi wa kuletewa, sio wa kawaida, wa kuletewa. Alafu ule usingizi wa kuletewa wanauleta ili kwamba kifanyike kitu fulani. Kwenye usingizi watu walishapokonywa vingi. Kwenye usingizi watu walishaibiwa nyota zao. Kwenye usingizi watu walishaibiwa vibali vyao. Kwenye usingizi watu walishapoteza vitu vya maana. Mimi nataka uamke. Na ukiamka, vile vitu vyote ambavyo inatakiwa uvifanye ili ufanikiwe, Mungu anakupa neema ya kuvifanya ili mafanikio yaje. Kuna mambo inatakiwa uyafanye ili mafanikio kwenye maisha yako yaje. Kuna mambo usipoyafanya mafanikio hayawezi kuja kabisa. Sasa shetani anakufunga, anakuwekea roho ya usingizi ulale ili usiyafanye mambo hayo ili usifanikiwe. Haleluya. Turudi tena kwenye maandiko matakatifu. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 13. Sole Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 11. Sole nianzie mstari ule wa 10 na Wa 16, nianzie mstari wa 16. Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba, hebu sema makahaba, walimwendea mfalme wakisema mbele yake, wakisimama mbele yake. Na mwanamke mmoja alisema, e bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulipokuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Amekufa kwa ajili ya nini? Amelaliwa. Na mtoto wa mwanamke huyu alikufa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wawili wamelala, na huyu kwa kupitia usingizi wake mwili wote akageuka, akijua yupo kwenye 6 kwa 6, akamlalia mtoto akafa. Na alipostuka kwamba mtoto amekufa, akasema, mtoto amekufa. Akambeba kanyata, anamfuata mwenzie naye amelala nini? Akamtoa kifuani pake mzima, akamlaza kwake. Akachukua hii maiti akamwekea yule mwanamke. Lakini yule mwanamke alipoamka, sema, mtoto mbona fanani na mimi? Mtoto mbona kama sio wangu? Akaanza kumwambia yule mwanamke, umeshika mtoto wangu. Lakini tatizo lilikuwa nini? Ni usingizi uliopitiliza, kuibiwa usingizini. Ugomvi ukaanza. Mtoto huyu aliyekufa sio wangu, na wanasema huyo sio wako, huyo ni wa kwako. Kesi ikaenda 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 mpaka kwa mfalme. Mfalme, tuna shida na wewe. Mwanamke huyu tulikuwa tumelala pamoja, mimi nilizaa, yeye akazaa siku ya tatu. Amemlalia mtoto wake amekufa, akanibadilishia usiku. Yule mwanamke naye akasema hapana, mwanamke huyu ni mwongo, yeye ndo amemlalia mtoto wake akamuua. Mfalme akasema sasa ili ugomvi uishe, leta huyo mtoto huyo aliyekufa, wote mkose, tumkate katikati, wewe ukazike kipande na huyo akazike. Yule mwenye mtoto akasema hapana bwana wangu, naomba umpe, sio wa, akasema sio wa kwangu huyo mtoto, sio wa kwangu, ni wa huyo, mpe tu akaishi naye. Yule mwingine anasema tukose tu wote, tukose tu wote, tukose tu wote. Mfalme akasema wewe ni mwizi, apewe huyu mwanamke mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakuonyesha kwamba kwa kupitia usingizi ndio walipoteza. Kwa kupitia usingizi ndio walipoteza. Kuna mambo yanapotea mengi sana unapokuwa umelala. Na nimekwambia kiroho, Mungu ni roho, lakini akamletea Adamu usingizi ili atimize mambo fulani anayoyataka yeye. Wachawi wanaweza kukuwekea usingizi ili vitu fulani kwenye maisha yako vikupite. Kuna roho anaweza kutembea nayo mtu, ambayo hiyo roho ndio inamfanya kushindwa siku zote, na hawezi kufanikiwa kwa sababu amewekewa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Alikuja mama mmoja hapa akasema, mchungaji, nimetoka Nyamiaga hospitali, nimekuja na huyu mwanangu hapa. Akasema huyu mtoto nimemzaa juzi, nimemwita jina lake Neema. Lakini watoto wangu mimi nimezaa watoto 6. Huyu unayemwona mchungaji ni wa 7. Kila mtoto ninayemzaa hajawahi maliza wiki 2. Wote watoto 6 wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anazaa mtoto anakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili amekufa. Anazaa tena mtoto amekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili amekufa. Anazaa tena, akasema sasa mchungaji, huyu nimemleta hapa, mnisaidie mimi mtoto asife tena jamani. Nikaambia mtoto wako ataziona wiki 2 za kila siku kwenye maisha yake. Nikamwombea nikasema tusimuite Neema, tumuite Uzima. Ni uzima mpaka sasa hivi, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima. Lakini wewe unafikiri ni nini kilichokuwa kinamfanya huyu kila akizaa baada ya wiki 2 mtoto amekufa? Kulikuwa kuna roho hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nilimwambia utazaa tena mtoto ataishi mwingine. Utazaa tena ataishi mwingine. Kwa sababu ile roho ikishaondolewa, ikafukuzwa, maanake huyu mtu anaanza kufanya vitu kwa usahihi. Ile roho ya kupungukiwa, ile roho ya magonjwa ikiondoka, maana yake huyu mtu anaanza kuwa na uzima. Kuna roho inasababisha magonjwa, magonjwa, magonjwa. Unatumia dawa, magonjwa yanarudi tena. Unatumia yanarudi tena. Unatumia yanarudi tena. Naumu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakomesha mateso kabisa na hayatarudi mara ya pili. Ninakuombea kila ambacho utakuwa siku ya leo kwamba kisirudi kwako mara ya pili tena, magonjwa asirudi mara ya pili tena, mikosi isirudi mara ya pili tena, matatizo asirudi mara ya pili tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mtoto yule anaishi mpaka leo, lakini kulikuwa kuna roho. Biblia inasema watu walimfuata Yesu wakamwambia, Rabi, kama mtu akiwa na watoto, akiwa na mke, akiwa ameolewa na mume wake akafa, akaolewa na mwanaume mwingine, naye mwanaume huyo akafa, akaolewa na mwanaume mwingine, naye huyo mwanaume akafa, akaolewa na mwanaume mwingine, naye mwanaume huyo akafa, akaolewa na mwanaume mwingine, na mwanaume tena akafa, mpaka wakafika wanaume 7 wamekufa. Wakamuuliza Yesu, kule mbinguni huyu mwanamke, kwa sababu wote si wanaenda mbinguni, huyu mwanamke kule mbinguni atakuwa mke wa yupi? Kwa sababu wote walimuoa na wote walikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali ni kwamba Yesu aliwaambia kwamba hamjui maandiko wala uweza wa Mungu, kwamba mbinguni hatuoi wala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, huyu mpaka anaolewa mume wa kwanza anakufa, wa pili anakufa, wa tatu anakufa, na wewe unayeoa unaambiwa huyo mama unaenda kumuoa huyo, wamekufa wanaume. Kwa sasa, kwa zamani walikuwa wanaweza, kwa sasa hivi wakisema umeishi na wanaume watano wamekufa wote, wa sita aje? Hata huyo watano sidhani kwa sasa hivi. Lakini natakiwa ujiulize kwamba hawa wanaume wanaokufa tu, huyu mwanamke ana nini? Kuna roho ambayo haiko kwa wale wanaume, iko kwa huyu mwanamke ambayo amewekewa marufuku ndani yake kuishi na mwanaume. Kwa hicho kinamfanya mwanaume yote anayekuja kumuoa huyu afe, kwa sababu ya roho alionayo mwanamke. Kwa kuna watu wanatembea na nguvu fulani kwenye maisha yao ambayo inafanya vitu wanavyovipata viishie kupotea, viishie kufa. Biashara wanazozianza ziishie kupotea, ziishie kufa. Fedha wanazozipata ziishie kupotea, ziishie kufa. Kwa nini? Kuna roho nyuma. Unaanza na mtaji vizuri, mwisho wa siku umekufa. Unaanza na ujenzi kabisa, mwisho wa siku nyumba imedondoka. Ni nini? Ni roho ambao umewekewa usipige hatua yoyote. Kwa nimekuja kukwambia usingizi ni roho kamili. Haleluya. Haleluya. Roho ikiwa inakuongoza, ina maana huyu dada mpaka amekuja hapa anasema watoto hapa amekaa naye mtoto huyo siku 3, anawaza baada ya wiki 2 ni yale yale. Yaani baada ya wiki 2 ni yale yale. Sijui mimi nafanyaje jamani? Nimeshazaa kweli, lakini nafanyaje sasa? Nafanyaje? Sababu wewe waza umefiwa na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Huyo naye wa saba, na hazijafika wiki 2. Na watu wamekufa ndani ya wiki 2. Kaambia hilo ni pepo. Biblia inasema wanatumwa roho watakaonyang'anya watoto wenu. Hebu sema katika jina la Yesu, ninaamka leo kwa damu ya Yesu. Kama kuna magonjwa yaliyotumwa, kuna roho ya magonjwa, kuna roho ya kushindwa kwenye maisha yangu, roho ya kuzaa vilivyokufa, roho ya kuanza na kupoteza, kwa jina la Yesu naifukuza kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Roho ya usingizi ya kutokuviona vitu vinavyoweza kunisaidia na viona vitu visivyoweza kunisaidia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaondoa kwenye ulimwengu wa roho na yafungua masikio yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu, yaanze kusikia habari njema zitakazofanikisha maisha yangu, habari nzuri popote zilipo kwenye dunia hii zinipate mimi kwa ajili ya kusogeza maisha yangu mbele kwa jina la Yesu. Ewe roho ya usingizi, ewe roho ya usingizi, kutokujua mambo, kutokuelewa mambo, kwa jina la Yesu ninaamka leo, ninaamka leo, ninaamka leo. Roho ya usingizi na kushindwa kuomba, roho ya uzito, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naiondoa katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa usingizi mwingine unakuja usiokuwa wa kawaida kabisa, kunakuwa kuna roho nyuma yake, na roho hii ni kwa ajili ya kukuangamiza, ni kwa ajili ushindwe katika maisha yako. Kunakuwa kuna roho, ni roho kabisa. Mtu anaongozwa na roho kabisa, anafanya vitu si kwa sababu ya yeye. Haleluya. Nyumbani kwetu na dadangu mmoja ni mkubwa kwetu. Dada huyu alikuwa ameenda sehemu, alikutana na watu kama wawili. Anasema, samani dada, unamfahamu mama mmoja? Si tumetoka mbali sana. Unamfahamu mama mmoja alizaa watoto 12, wawili wana vichwa vya paka? Akasema eh! Aliposema hivyo tayari akili hazipo. Sema mama mmoja anakaa maeneo haya, amezaa watoto 12 mapacha, wawili wana vichwa vya paka. Akasema eh! Tayari akili hazipo. Hata wewe ungeuliza hivyo hivyo, si ndio? Unasema tayari umeshachukua akili. Wakamwambia nenda nyumbani kwa baba yako, utamkuta baba yako amelala. Pembeni kuna box. Box hilo kwa chini kabisa, pekua nguo kwa chini kabisa, utazikuta hela 200,000. Leta hapa. Au msemeshi. Amefika chumbani, mzee amelala hapo, akapekua kule chini akazikuta 200,000. Akazipeleka. Alivyoleta akamwambia kwenye boksi lile lile katikati kuna vitenge vipya vingi vingi, kavichukue vipya ambavyo havijatumika.
Anachukua, analeta. Wakamtuma tena kwenye mto aliyelalia baba yako, chini kuna hela. Sasa kumnyanyua mzee, akaenda. Alifika pale akasimama, akashtuka, ameganda vile, anamwangalia baba amelala. Baadaye akapiga kelele, ni mwendo mzima. Wale jamaa ishaondoka na hela, waishamchanganya. Watoto 12 wawili wana vichwa vya paka, walishamchanganya. Tayari wameshamdumbukizia roho. Kwa akawa na mapepo karibia siku zote. Wanakuja waombaji pale nyumbani wanaomba, akawa na mapepo tu. Ni nini? Wamemwekea roho, anafanya aje? Tunamuona, tunaona mbona dada ya safari leo zimekuwa anaenda anarudi. Asemeshi mtu, akifika anapitiliza kufuata maelekezo ya wale waliomlaza usingizi. Kwa kuna mtu anafanya vitu sio yeye. Si kuna mtu ananielewa hapa? Kuna wakati unamwona unaweza kumlaani mtu, kama ni mtoto unaweza kuchapa viboko mpaka ukaua. Lakini sio yeye, wameweka roho ndani ambayo ndio inamuongoza, ambayo ndio inamfanya achukue hatua ya kufanya hivyo vitu. Hebu sema ninakataa kwenye familia yangu. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Sema tena ninakataa kwa jina la Yesu. Hadi magonjwa unayoyaona, kuna magonjwa mengine ambayo ni roho kamili. Roho kabisa iko nyuma ya huo ugonjwa. Kwa utatibu we utatibu, mwisho wa siku mpaka iondolewe roho. Biblia inasema Yesu alimkuta mtu ambaye alikuwa anasaga meno, alafu alikuwa na kifafa, alafu anasema kwamba baba yake na huyo mtoto anasema kwamba mara nyingi akipagawa pepo huyo anataka kumtupa kwenye moto na kwenye maji ili amwangamize. Nikamleta kwa wanafunzi wake, wanafunzi wake wasiweze kumtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamtoa yule pepo, mtu akawa mzima. Kwa kulikuwa kuna roho ambayo roho anayo mtu, ukimsogeza tu karibu na moto, yeye anaukimbilia moto. Ukimpeleka karibu na maji, anazama kwenye maji. Anasaga meno usiku, anatokwa na mapovu. Unasema jamani, mtoto wangu usiku akilala nasikia anakula meno. Ni maroho yale. Amelala usiku, lakini ndani yake kuna roho ambayo roho ya kusaga meno inampelekea kuwa na pepo wa kifafa. Haleluya. Ukiona ameanza kusaga meno, muda unavyozidi kwenda, isiposhughulikiwa hiyo roho, kuna kitu kinazaliwa kingine ambacho ndio inakuwa ni kifafa sasa. Sio kifafa hiki cha kawaida, pepo. Huyu mtu alikuwa na pepo wa kifafa. Kwa Yesu alishughulika na pepo wa kifafa. Na baba mmoja akasema, Rabi, nimekuja kwako, nimemleta mwanangu kwako kwa kuwa yeye ni bubu. Ni bubu asemi na ni kiziwi. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze. Naomba unisaidie. Yesu akamuuliza, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Nisaidie. Yesu akamwambia, msogeze kwangu. Akamkemea, ewe pepo bubu, na kwa pepo bubu na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Pepo bubu alipotoka, Biblia inasema yule bubu alinena. Ina maana ile roho ya uziwi na ile roho ya ububu ilipoondoka, huyu mtu aliongea. Kumbe ububu wake ulikuwa unasababishwa na roho. Roho alipoondolewa, huyu alinena. Kwa kumbe hata magonjwa mengine ni roho. Ukimwi alionao mtu unakuta ni roho. Roho ikiondoka, huyu mtu huwa mzima. Umasikini alionao mtu kumbe ni roho. Roho ikiondolewa, huyu mtu sio masikini tena. Uongo alionao Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna anayenielewa hapa? Kwa leo ni mwendo wa kushughulika na maroho roho hivi. Maroho machafu chafu, matabia mabaya mabaya, maroho ya usingizi, maroho ya kutokufanikiwa, maroho ya magonjwa, maroho ya kutupiwa. Ni kushughulika na kuyang'oa kabisa. Ili ufike ng'ambo lazima kuna roho ziondoke zinazokuzuia njiani, zinazokupinga usiende kwenye mafanikio yako. Kila roho iliyosimama kwenye maisha yako leo, na wewe usimame kuing'oa kupitia damu ya Yesu. Roho iliyosimama kwa mumeo, roho iliyosimama kwa mkeo, roho iliyosimama kwenye kazi yako, leo utasimama kinyume na kuing'oa kwa jina la Yesu. Kwa Yesu alikuwa anashughulika na roho. Yaani akitoa pepo kitu kinakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja ameolewa, yeye akawa anaumwa ukimwi, mume wake haumwi ukimwi. Kwenye maombi mapepo akasema sisi ndio tumetengeneza huo ukimwi. Mapepo ndio yanasema hivyo. Sasa mapepo yana mawili. Mapepo yanaweza kuzungumza kitu kikawa ukweli, na mapepo yanaweza kuongea uongo, kwa sababu pepo mwenyewe ndio baba wa uongo. Kwa hiyo usio unasikiliza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yanaweza kuamua kumuumbua hapa mtu. Utasikia unanishika na wewe, wewe mchawi mwenzetu. Kumbe lengo tu watu waamini, hadi pepo alisema jamani, yule ni mchawi. Huyu ukumbuka shetani ndio baba wa. Sasa wote moja kwa moja yaliposema kwamba sisi ndio tumekaa humu ndani kama ukimwi. Unamwona mtu anakonda, mume wake hajaathirika, yeye ameathirika. Alipoanza kuomba kuyatoa yale mapepo, kaambia nenda kapime. Alipopima wakamwambia ni mzima, hajaathirika. Nikaambia kama wamesema, ila wakarudi tena, kakae hata kama mwezi mmoja hivi, miezi miwili, utarudi tena upime tena. Nikaendelea naye na maombi, tukasema wewe wameshasema, wewe amini tu kwamba wameshasema hilo neno moja. Biblia inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa wewe kamatia hilo neno la uzima, wewe haujaathirika. Tukawa tunaendelea hapo na maombi. Hivyo fika akasema mchungaji, si walisema nirudi, ngoja nikahakikishe. Alipoenda mara ya pili wakamwambia wewe ni mzima kabisa. Bwana walipomwambia mzima, alianza hadi kunenepa nenepa. Kumbe kuna mambo mengine ugonjwa taarifa tu inakumaliza. Kwa walipomwambia mzima nikashangaa ameanza hadi kunenepa nenepa. Tunaendelea na maombi, tunaendelea na maombi. Bwana ilipita sijui ni malaria, sijui nini, alipoumwa ile akasema mchungaji, mimi nimeathirika, nitakuwa nimeathirika. Nitakuwa nimeathirika mchungaji. Kwa kweli yani sio ile hiyo mimi tangu mwanzo nilijua hao wameniambia tu, lakini mimi nilikuwa nimeathirika. Nikaambia hamna. Kwani ukiwa hujaathirika unafikia uumwi? Hata ukiathirika unaumwa, hujaathirika pia unaumwa magonjwa mengine. Akasema hapana, mimi mchungaji, ngoja nikacheki afya nikaangalie tena. Alipoenda kuangalia tena akamwambia una ukimwi. Sasa hayo si ni maroho hayo? Akasema mchungaji, nilikuwa nakwambia. Nikasema hapana, ni wale wale jamaa. Ulipokubali tu hapa hapa. Kwa nafikiri kwa nini Yesu alisema hivi? Chakula cha watoto usiwape mbwa. Yesu kwenye Biblia alisema hivyo kwamba haifai kukichukua chakula cha watoto ukawapa mbwa. Yaani mwanamke mmoja Mkananayo, haleluya. Sema Mkananayo. Sema tena Mkananayo. Huyu mwanamke Mkananayo akawa anaomba aponywe, ni mgonjwa. Wanafunzi wa Yesu wakawa wanamsisitiza Yesu amguse, amponye. Na huyu Mkananayo mwanamke huyu anaomba uponyaji. Yesu yuko busy tu, wanamwambia tunaomba umponye, yuko busy tu. Wasema Rabi, tunaomba angalau umguse. Akawageukia akasema hivi, haifai kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Alafu yule mwanamke akasema, Bwana, hata mbwa hula yadondokayo mezani pa bwana zao. Akasema pokea uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mbwa hula yanayodondoka mezani pa bwana zao, ndo akampa uzima.
Baada ya kukubali kwamba mbwa na wenyewe wanakula vinavyodondoka, ila watoto wanakula vya kwenye sahani safi fresh. Huyu mwanamke Mkananayo maana yake ni mwanamke anayetokana na Wakanani. Wakanani ni wale ambao Yesu alikuwa na Mungu anasema kwamba nitamuondoa Mkanani, Mperizi, ni watu wasiochangamana, ni wa mataifa. Kwa chakula cha watoto ni cha hawa wana wa Israeli waliookoka. Lakini wale wa mataifa huwa wanakuja na wao. Jamaa, kwani hapa tumeombea wangapi? Walevi wangapi wamekuja hapa wanaumwa? Tukawaombea. Si ni wengi? Na hapa chakula cha nani? Lakini wasifikiri walipata chakula fresh. Walipata kinachodondoka, makombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mtu anaanza amepata chakula, kumbe amepewa makombo. Sasa lile tatizo baada ya kuwa umeponywa, alafu sasa unakwenda kinyume na Yesu, litarudi tu. Kwa sababu wewe haukupata uponyaji kamili, ulikula makombo. Na ndio maana huna hata nguvu za kukiri ule uzima uliopewa na Yesu. Sababu mtoto anamkiri Yesu, anamwamini Yesu. Yesu akishamwambia mzima, amekuwa mzima. Hata ukitoka hapo nje unashangaa tumbo limekorora. Ndio maana mimi nilikuwa kabisa kwamba ugonjwa huu nimeumwa muda wote, mtu ananiambia umekuwa mzima. Kweli nilijisikia vizuri, lakini na mimi najiuliza kwa akili zangu, mtu amesema tu umekuwa mzima, kweli niwe mzima? Unarudi nyumbani ni mgonjwa. Kwa nini unawaza magonjwa? Unafikiri magonjwa, unasema magonjwa. Inatakiwa uwe kinyume na roho yoyote iliyo chafu kwenye maisha yako. Uwe kinyume na roho yoyote inayokurudisha nyuma kwenye maisha yako. Uwe kinyume na roho yoyote inayokuletea magonjwa, inakufanya ukwame kwenye maisha yako. Na kutangazia uliye mgonjwa hapa, uwe ni ukimwi au kansa, upokee uzima sasa katika jina la Yesu. Pokea uzima sasa katika jina la Yesu. Ufanye mambo ambayo ulikuwa huwezi kufanya. Haleluya. Ni maroho machafu yanayowaongoza watu waharibu mimba kabisa. Ukienda kidaktari utasema, oh, unajua, oh, mimba ilikaa pembeni na pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kila alichokifanya Bwana kilikuwa chema chenye kupendeza. Oh, mirija yake imekaza, imehama njia. Nani ameihamisha njia? Haleluya. Oh, unajua kisayansi huyu bwana alipokuwa amekuwa kuwa tumbo likaanza kuwa linaameje? Nani analihamisha? Sasa kwenye neno la Mungu jinsi ilivyo, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo. Hata kama wanasema oh, tumbo umekaa kushoto, unasema mimi nataka mtoto. Tumbo mtoto atokee kushoto au kulia, mimi ninachotaka mtoto azaliwe kwa jina la Yesu. Imani ni kuwa na uhakika. Una uhakika unachokisema. Unasema mimi nataka hiki, hata kama wanasema kwamba sitakuwa na uwezo wa kuzaa, unasema Mungu yupo anayenifanya mimi nizae, sio mwanadamu. Sawa, ripoti yao nimeipokea, lakini hata mimi sikubali hiyo ripoti yenu na kwenda kukata rufaa mbele za Bwana. Ninarudi kwenye nyumba ya Bwana nakata rufaa kwa jina la Yesu. Unakata rufaa mbele za Mungu. Wao wamekupa majibu, usipokee majibu kwenda nayo nyumbani. Njoo kwa Bwana tukate rufaa. Tunamwambia Bwana, hapa ndipo wanadamu walipoishia. Hapa ndipo wanadamu na elimu zao na vyeo vyao ndipo walipoishia. Nimekuja kwako usio na mwisho. Wewe ni Mungu usiye na mwisho. Najua una hatua nyingine utakayonipa kwenye maisha. Unapokuja kwa Bwana kuna kitu kinafanyika kipya. Wala sisahau, nilienda na mwanangu hospitali usiku wa saa 4. Daktari akatuambia tukiwa na mama mchungaji hapa, akasema kwa huyu mtoto kwa hali yake kesho saa 4 asubuhi hawezi kufika. Sijui ndo maadili wanavyofundishwa, mimi sikuelewa. Kwanza nilichanganyikiwa kidogo. Baadaye nikajiuliza, sasa ameshasema kwamba hawezi kufika hapa, tunasubiri nini? Oh, subiri sasa, ameshasema kesho hafiki. Mambo mengine yani tuachie mtoto wetu. Akatupa mtoto, nikafika nyumbani kwenye kochi, nikambwaga kwenye kochi, nikapiga magoti masaa ya kutosha. Nikamwambia wameshasema huyu mtoto hatafika kesho, sasa ninamleta kwako. Maana Ibrahimu alichokifanya, Alipomtoa Isaka mbele za Bwana, Waebrania anasema kwamba Ibrahimu alimtoa mwanae Isaka akijua yule anayemtolea anaweza kumtoa tena kwa wafu akampa yu hai. Ndio maana Isaka nikamwambia mtoto huyu Mungu namtoa mbele zako ili kwamba wewe ndio unipe uzima huyu mtoto. Mpaka leo mtoto anaishi na saa nne nyingi anaziona. Ni nini? Nilikata rufaa mbele za Bwana. Kuna mambo mengine njoo ukate rufaa. Umepewa majibu yasiyo sahihi, njoo nyumbani mwa Bwana kwenye madhabahu ya Bwana, kata rufaa mbele zake. Beba sadaka yako, beba mwanao, beba sadaka yako, beba hitaji lako, beba sadaka yako, beba kila unakwenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu nimekuja. Haijalishi kuna mchungaji au kuna mchungaji, unamwambia Bwana mimi nimekuja mbele zako, wameniambia nimeathirika na siwezi kuishi tena, wameniambia nina corona na siwezi kuishi tena, nimekuja kwenye nyumba hii tena Bwana, wewe ni Mungu unayewapa watu uhai, nimekuja mbele zako. Wewe ni Mungu ambaye watu wasio na uhai unawapa uhai. Unapokuja mbele za Mungu na kuhakikishia, Mungu anatoa majibu tena, Mungu analeta uzima tena. Mahali waliposhindwa wanadamu, yeye anaweza. Mwanamke Ana, hebu sema mwanamke Ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatokea mji unaitwa Rama. Anatoka Rama anaenda mji unaitwa Shilo. Hebu sema Shilo. Kwa kutoka Rama mpaka Shilo, tuweke kama ungekuwa unatoka hapa leo Ngara unaelekea Mbeya, na Shilo huko ndio anakwenda kuabudu. Mwanamke huyu hajawahi pata mtoto. Alipoolewa na mume wa ujana wake hakuwahi kupata mtoto. Na kwa kuwa hakuwahi kupata mtoto, mume wake mpenzi mpendwa akaamua aoe mwanamke mwingine anayeitwa Penina. Penina macho yake alikuwa juu juu, na sijajua alimuokotea upande upi. Huyu mwanamke Penina kila mwaka alikuwa anazaa mtoto. Haleluya. Lakini huyu mwanamke Ana, bi mkubwa, hana kabisa. Maandiko yanasema huyu mwanamke siku moja ametoka Rama anaenda Shilo. Shilo ni kwenye nyumba ya Mungu. Alipofika Shilo, wamekwenda wote kama familia. Alipofika shule, wakaingia kwenye ibada, wakaabudu na wakatoa sadaka. Ilikuwa kwamba wakishaabudu wametoa sadaka, wanabaki nje kwa sababu watu wanatokea sehemu mbali sana. Kwa wanabeba na vyakula kabisa. Kwa kama familia wamekaa nje, ibada imeisha, walipokaa nje pale wakawa nakula. Sasa walipokuwa nakula, yule mwanamke akamchokoza. Bila shaka Ana alimwambia mtoto huyo mwanamke mmoja wapo, naomba unichukulie hicho kijiko. Akasema, wewe ukome na watoto wa watu, si uzae wa kwako, watumatuma watoto wangu kivipi? Biblia inasema Ana akaingiwa na uchungu moyoni mwake, akatoka pale walipo akarudi kanisani mara ya pili akiwa analia na kububujika, akawa anatetemeka, anaguguma ndani. Akamwambia Mungu, kama ukinikumbuka leo ukanipa mimi mjakazi wako mtoto, ndipo mimi nitakupa wewe mtoto, na huyo mtoto atatumika mbele zako siku zote. Eli akamwambia, umekuja umelewa? Akasema hapana, nina uchungu moyoni mwangu. Akasema pokea sawa na haja ya moyo wako. Alipoondoka mwanamke Ana akapata mtoto. Haleluya. Alipata mtoto huyu kwanza mmoja, jina lake anaitwa Samueli. Kuna mambo yamekukatisha tamaa kwenye maisha. Kuna mambo ambayo umekosa majibu kwenye hii dunia. Kuna mambo hapo ulipo pengine unawaza kwamba kuna aibu kubwa inakuja kutokea. Kuna mambo umeshaona haiwezekani. Njoo nyumbani mwa Bwana. Njoo nyumbani mwa Bwana. Sisi tulipotengeneza hii madhabahu, tunaamini Mungu ameiweka hii madhabahu na jina lake linaishi kwenye hii madhabahu. Wale watu walikuwa hawawezi kutokea kwenye hii madhabahu wanaweza tena. Wale watu walikuwa wanashindwa kutokea kwenye madhabahu hii, watu hao wanakuwa wanaweza tena. Wale watu waliokatishwa tamaa kwenye maisha, wanapofika mahali hapa, Mungu huwa mfariji wao kwa kuwapa mahitaji yao. Nasema njoo kwa Bwana tukate rufaa. Usikubali kupokea ripoti na ukaenda nayo nyumbani. Sisi tunamwamini Mungu mahali hapa. Kuna watu walikuja hapa wanalia machozi, wanasema mchungaji tufanyeje? Niliona Mungu akiwanyanyua kwa viwango vikubwa. Kuna watu walikuja hapa wameshindwa kabisa, lakini niliona Mungu wa mbinguni akiwatendea miujiza mahali hapa. Nasema Mungu anaishi. Usikubali tu majibu ya kukatisha tamaa. Wengine wamesema wewe ni wakufa, wewe hakuna dawa, ugonjwa wako hausikii dawa. Yupo Mungu ambaye yeye ni dawa, yeye anayo spare ya mwanadamu. Haleluya. Tuseme nini habari za Mungu wetu kwa makuu aliyoyafanya mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani alipoijenga nyumba ya Mungu akasema, Mungu, kama mtu atakuwa na madeni, kama mtu atakuwa amekimbizwa na adui zake na amekosa msaada, ikitokea amekimbilia, amekuja kwenye nyumba hii akazishika pembe za madhabahu hii, e Mungu mkumbuke na ukamponye, ukamwondolee shida alizonazo, ukamwondolee matatizo alionayo. Kuna mambo yameshindikana huko nje. Ndugu yangu, njoo kwa moyo wote, tukae hapa mbele za Bwana, tumuombe Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu, na itakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu unavichukulia kawaida, lakini vitu hivyo kunakuwa kuna roho nyuma kabisa. Kuna roho kabisa, kunakuwa kuna roho. Ukiona ulikuwa ni muombaji umeanza kufifia na uombi, kuna roho nyuma. Haleluya. Ukiona ulikuwa unapenda Mungu sana, ghafla unashangaa ule upendo kwa Mungu au kuna roho nyuma. Ukiona ulikuwa unafanya biashara na unapata sana hela, na ghafla unashangaa unafanya biashara ile ile, maeneo ni yale yale, haupati sana hela, kuna roho hapo. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, leo ninaamka kutoka usingizini. Roho yoyote ya kushindwa, ya kupoteza, ya hasara, ya magonjwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu ya kifua, kwa jina la Yesu ninaing'oa ndani yangu, naing'oa ndani yangu, naing'oa ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Nakumbuka kipindi fulani dada yangu mmoja alikuwa amechelewa kurudi nyumbani, na mama kwa kuwa alikuwa anampenda akasema, wewe mpaka sasa hivi wewe ni binti wa kike, inakuweje unarudi nyumbani muda huu? Akachukua kiboko akamchapa kiboko kimoja tu, pia hiki nipiga. Akasema unanipiga, unanipiga, sawa. Baada ya hapo muda si muda akaenda, alikuwa na mwili mwili, akajibana bana, akaingia kwenye tundu la choo, vikabaki hivi hivi na nini. Ameingia mwili wote, vimebaki hiki na hiki. Sio vile vyoo vya masinki, vile vyoo vya nyumbani. Unavijua vyoo vya nyumbani? Haleluya. Vikabaki hivi viwili. Je, ni kweli mtu piga kwa fimbo achukue hatua ya kujitumbukiza chooni? Na vile vyoo walishadumbukiaga wengi walikufaga. Vile vya nyumbani. Haleluya. Vile vyoo vya nyumbani walishadumbukiaga wengi na wengi walikufa. Kwa sababu kiingia ule uchafu unakuunguza, ni kama moto. Sasa wewe unafikiri ni sawa kwamba huyu amechapwa kiboko hiki na mama yake mpenzi achukue hatua ya yuko serious? Kilichomuokoa tu hivi ndio vilimuokoa. Unafikiri ni sawa? Ni nini hiyo? Ni roho. Kuna roho ilikuwa nyuma yake inamwambia, yaani unakubali kupigwa hivi? Ningekuwa mimi ningejiua. Inaongea ndani yani. Ningekuwa mimi ningejiua. Ningekuwa mimi ningejiua. Ningejiua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kwetu kule nilienda siku moja, Nikiwa na jirani yetu, mtoto wa jirani, tukasikia wanapiga kelele, Mwaifuge, Mwaifuge. Kwenda pale ikakatwa kamba, mtu alikuwa amejinyonga. Ametundika kamba, amekaa kwenye stuli, mama yake yuko kule sebuleni. Akaipiga stuli ile teke mpa, ikaanguka chini. Akaanza kudukudu. Mama anasikia kama kwenye dari pale kama kitu kinalia, kumbe anang'ang'ana. Kamba imekaza. Kuja kushtuka ni mtu, jamani jamani. Kukata kamba kadondoka kama mzigo. Alafu alikuwa amesha, ukijinyonga lazima ujinyee. Yaani ukijinyonga lazima uteremshe mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa tayari ameshajinyea. Lakini pembeni kuna karatasi ameandika. Ndio sababu iliyomfanya atengeneze kamba. Mama yake alimtuma kununua mafuta ya kula ya 500. Yeye akanunua mafuta ya 400. Sasa wamama walivyo wataalamu kwenye chupa naangalia. Haya mafuta ya 400. Mama ni ya 500, ya 400 haya. Twende dukani. Anawatuma watoto wawili. Nendeni dukani mkaulize ni ya 400 ya 500. Wanakuja na majibu. Haya, mbona tumempa change shilingi 100? Yeye mimi nisingizia, mimi nisingizia, mimi sijabana hela. Kwa aliandika kwenye barua, nimeamua kufa kwa sababu mama yangu amenisingizia nimebana 100 ya mafuta. Katengeneza kama wewe unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyofikiri hiyo ni sababu ya yeye kufa. Kuna ndani, yaani kuna kitu kinamsukuma mtu jiue jiue. Usiwaone hao wanaojinyonga, sio wao. Akili pale inakuwa haipo. Wewe mama yako kukuadhibu kiboko sawa tu, hata viboko 6, hata 7, hata 8, hata 12. Hawezi kuchukua hatua ya kusema ngoja mimi nife, kumbe mimi mama unipendi. Lakini nyuma kunakuwa kuna roho inaongoza. Inamuongoza mtu aende pabaya, inamuongoza mtu afe, inamuongoza mtu aharibikiwe. Ni roho kamili. Na leo tunakwenda kushughulika na vitu kama hivyo. Unauma, tumbo linauma, umeachwa, umefukuzwa, unakataliwa, haupendwi na watu, watu wanakutema mate, watu wanakuchukia, ukifanya biashara hamna wateja. Leo tunashughulika na roho yoyote inayokufanya kushindwa kwenye maisha yako. Tunakwenda kupiga kila roho iliyosimama ili kwamba wewe usiitwe kwenye kazi, imesimama ili ufukuzwe kwenye eneo. Tunakwenda kushughulika nayo. Roho inayokulaza usingizi, usiyaone mambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa jina la Yesu inakwenda kuondolewa kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyomwagwa kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu ninaiondoa. Kila roho chafu, kila roho chafu, roho ya kushindwa, roho ya kutokufanikiwa ninaiondoa. Roho ya ajali ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi, watu walikuwa na uwezo wa kuamua. Sura ile ya 16. Sura ya 16 na mstari ule wa 19. Biblia inasema, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu mmoja, kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishada 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja.
Akaamka katika usingizi wake akisema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Samsoni, mtu aliyekuwa na nguvu nyingi. Lakini kuna mwanamke ambaye alikuwa anamotea ili amlaze usingizi. Biblia inasema mwanamke huyu akamlaza usingizi kwenye magoti yake. Na baada ya kumlaza usingizi akamwita mtu atakayekata vishada, kwa sababu asili za nguvu za Samsoni zilikuwa katika nywele zake. Kwa hiyo huyu akakata vile vishada vya nywele, na vilivyokatika tu akaanza kumsumbua Samsoni, Wafilisti hao, kwa sababu mara nyingi amejaribu kumwambia hivyo, na Samsoni akiamka anakuwa na nguvu za kushinda. Lakini wakati huo usingizini, kumbe wameshaiba nguvu zake, wameshaiba uwezo wake. Kwa alipoamka alijua ana nguvu kama siku zote. Kuja kujitikisa hana nguvu, zimeenda wapi? Ameibiwa usingizini. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu ninaomba ulinzi wako kila nitakapokuwa nimelala, kwa damu ya Yesu. Kila nitakapokuwa niko macho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote nyuma yangu kutoka kwenye familia, kutoka kwenye mtaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakemea, ninashinda kila uharibifu unaotokana na roho chafu, kwa jina la Yesu. Kila roho chafu iniachie sasa, iniachie sasa. Roho ya magonjwa, roho ya umasikini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sasa iniachie sasa, kwa damu ya Yesu, Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu wakilala usiku wanachukuliwa na hizo roho, zinawapeleka kwenye ziwa, wanaogelea ziwani. Na unapokuwa unaogelea ziwani, maana yake unashirikishwa kwenye ufalme wa giza au kwa mfalme anayetawala kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi wakilala, anaota yuko mtoni, anaota yuko kwenu. Kuna vitu unaibiwa unapokuwa kwenye maeneo hayo, kwenye ulimwengu wa roho. Inatakiwa ukilala, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kulala na kuamka, tuvione. Kama usingizi wako utakapokuwa umelala, ndani ya usingizi wako ukatembelewa na Mungu, utakapoamka utaona vitu sawa sawa. Ukiamka kutoka kwenye usingizi utakuwa na furaha kana kwamba kuna kitu fulani unakiendea, kwa sababu kwenye usingizi wako ulitembelewa na Mungu. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Mwanzo, Yakobo alipolala usingizi aliweka jiwe liwe mto. Alipolala akaanza kuota. Unajua aliota nini? Kuna ngazi ndefu sana inatoka duniani imeenda mpaka mbinguni. Kwenye usingizi wa nani? Wa Yakobo. Haleluya. Achana na usingizi unaolala unaota huko kwenye vichuguu, unaota huko kwenye mashimo, huko kwenye ndoto, nitoe, nitoe, msaada, kwenye ndoto. Achana hiyo. Yakobo amelala tu akaota ngazi inatoka mbinguni iko duniani. Alafu akaota ngazi hiyo iko pale alipo yeye. Alafu akaota kuna malaika wanapanda na wengine wanashuka. Yaani malaika hao wanachukua Kwa Yakobo wanampelekea Mungu mbinguni. Kuna wengine wanashuka wanatoa taarifa kwa Mungu wanazileta kwa Yakobo. Ndoto hiyo si ni raha sana? Ndivyo unavyoota. Ndivyo unavyoota wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoamka kwenye ndoto, alipoamka tu akasema mahali hapa. Mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Mahali hapa Mungu anapatikana. Mahali hapa pataitwa Betheli. Alipoamka tu alikuwa na furaha ya kuzungumza kuhusu Mungu, akiamini na mafanikio. Alafu mahali pale alipoamka, hiyo alipoamka, baada ya kuamka tu akasema kwa hapa Bwana kuna Mungu. Akasema Mungu sasa, Mungu wa mahali hapa, mimi nina safari, kuna sehemu naenda, lakini nikienda huko, kama wewe niliyekuona hapa utafanikisha njia yangu, utanipa chakula nile, utanipa mavazi nivae, ndipo wewe utakuwa Mungu wangu, nami nitakuja tena hapa nikuletee fungu la 10 la vitu vyote utakavyonipa, na mahali hapa nitapajenga pawe nyumba yako. Akaondoka. Mungu aliyemwomba pale, aliyemwona, akamfanikisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia unapoota ndoto unaamka. Ukishaamka utapata uhalisia wa kile ulichokiona kwenye ulimwengu roho, ndicho utakachokizungumza kwenye ulimwengu, au ndicho utakachokiishi kwenye ulimwengu. Adam alipoamka kutoka kwenye usingizi, amelala usingizi, na kwenye usingizi huo ni Mungu amemletea. Ila akaona baada ya kuamka tu kuangalia, akaona kuna mtu, yani alivyo ni kama yeye, lakini yeye mwili wake angalau ni mzuri mzuri kumzidi yeye, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa shoka. Jamani, huyu ni mwanamke. Ametoka usingizini. Akasema huyu ni mwanamke, kwa sababu ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiota unakula vyakula kwenye ndoto, ukiamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaota usiku umejitwisha kuni. Unaota usiku uko porini. Ukiamka tu ni huzuni. Jamani, yani mpaka mwili unauma. Mwili unauma. Nini? Au kwenye ndoto yako hukutembelewa na Mungu. Ninakuombea uliye mahali hapa. Nakuombea mahali hapa. Sikumbuki mimi. Sikumbuki lini niliota niko kwenye vichuguu. Sikumbuki lini niliota nipo kwenye mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naotaga nahubiri, naombea watu. Hubiri, naombea watu. Nahubiri, kama nikiona hatari basi nimeona hatari kwa mtu. Wanamkimbiza, anakuja anajificha nyuma yangu. Ndio naota. Na mtu anamkimbiza kweli, alafu anakuja anajificha, anasema mchungaji hawapo, hawapo, yuko nyuma yangu huku. Ndio ndoto naota. Sio mimi, mtu anamkimbiza. Nikiamka najua kuna kazi Mungu amenipa leo. Kuna watu nitakiwa wajifiche tena nyuma yangu ili niwasaidie na hatari. Haleluya. Ninakuombea. Funika macho yako. Katika jina la Yesu ninakuombea. Utakapokuwa unaota usiku, basi Mungu wako akutembelee kwenye ndoto yako. Na utakapoamka kwenye ndoto upate furaha ya kuenda mbele. Wewe unayeota umetoroshwa porini, umepotea. Wewe unayeotwa unakimbizwa, leo nabadilisha kwenye ulimwengu wa roho, ukaote vitu vitakavyokupa mafanikio kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tunataka tuombe na tunaomba kweli kweli. Utakachokuwa unaomba unasimama kinyume na roho yoyote. Wewe ndio unajua kitu. Yaani unapokuwa unaomba angalia upande wako. Ni vitu gani mara nyingi vinakusumbua? Wewe hapo jua tu kwamba hapa kutoka kuna roho. Sema tu kama mchungaji alivyosema. Hapa lazima kuna roho. Kwani ukiomba ukasema naondoa roho chafu iliyo ndani yako, na hiyo roho chafu haipo, unapungukiwa nini?
Pungukiwi kitu. Kwa utakuwa unasema sasa. Roho inakufanikiwe. Inakufanya ukipanga vitu haviendi. Roho yoyote, una roho ya usingizi, kulala kupitiliza. Naomba usimame kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu kwa kila mmoja. Omba, ondoa usingizi kwa watoto wako. Watakuwa hawaelewi shuleni, watakuwa hawana hatua yoyote kwenye maisha yao kwa sababu kuna usingizi. Tufuatishane maneno haya kabla ya kuomba. Jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa siku ya leo nimeyasikia maneno yako. Kama kuna usingizi katika maisha yangu bila mimi kujua, kama kuna vitu vilitupwa ndani yangu au kwenye maisha yangu au kwenye familia yangu ambavyo hivyo vinanizuia mimi kwenda mbele, roho za kupoteza, roho za hasara, roho za misiba ya mara kwa mara katika familia yangu, roho za ajali kwa jina la Yesu, roho za kuolewa na kuachika, roho za kuoa na kuachika, roho za ulevi zilizonishikilia kwa damu ya Yesu au kuishikilia familia yangu kwa damu ya Yesu, roho za magonjwa, roho za mapepo, roho za kufukuzwa, roho za kukataliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninazing'oa katika maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya usingizi kwa jina la Yesu, ya kutokuona sawa sawa, kwa damu ya Yesu, kuvitambua vitu vikiwa havipo, kujua uthamani wake vikiwa havipo, ninakataa kwa jina la Yesu. Kila roho chafu ndani ya mwili wangu, katika maisha yangu, navunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu.